Sister umetumwa, sister umetumwa. Yaani umeona hauna sehemu nyingine za kuja kuharibu zaidi ya kuja kuharibu hapa kwenye baa yangu eh? Nimewaita watu nikawaambia leo tuna kitu kizuri, ukaniambia tayari ulishafanya mazoezi ya kutosha. Hichi ni kitu kweli ambacho umekuja kukionyesha hapa? Eti sister, hivi unajua ni gharama kiasi gani ambayo umeniingiza? Hivi una akili timamu? Unajielewa kweli? Unaelewa ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanya? Kweli unakuja kuimba, hata mbuzi mwenyewe hawezi kuimba namna hiyo. Yaani ni bora kuna msanii mmoja nilimpataka mwenda wazimu, ni bora hata ule mwenda wazimu kuliko wewe. Unaimbaje hivyo kama umebanwa kwenye koromeo? Yaani mtu kakupiga ngeta dadangu, umenifukuzia wateja, alafu sijui kama siku nyingine wataniamini. Nimekufanyia msaada, nikajua leo narudisha pesa yangu ambayo niliyotengenezea hapa ambapo watu wakae. Sasa angalia kitu ambacho umefanya, wamekimbia.
Se kaka, nisamee sana. Mimi nilijua najua kutumbuiza. Unajua kule kwetu wakati tunaosha vyombo tunatumbuiza, wakati tunapeleka ng'ombe shambani ama mbuzi tunatumbuiza. Nikajua kwamba jamani, nitakuwa na kipaji cha kutumbuiza, lakini hicho kipaji kumbe nimeona hakiwezekani. Sikiliza nikwambie kaka, nisikilize kwa makini, nisamee sana. Nimeona jinsi watu walivyokutukana na nimeona jinsi watu ambavyo wamefanya. Sina kitu cha kukulipa, lakini angalau sasa hata umepambania maisha yangu, ukapambana, yani ukanipambania vizuri, ili na mimi bwana nionekane binadamu kati ya binadamu. Lakini imeshindikana jamani, imeshindikana kaka. Unajua na uoga nao na kutizama watu wengi kakaangu, nisamee sana. Nilikuwa najaribu tu maisha niangalie ni wapi pa kutoka. Nilisikia mziki una pesa, nikajua sasa napata pesa, kumbe.
Aisee, wewe kumbe mwenda wazimu wewe, una pepo wewe kichwani kwako. Yaani ulikuja kujifunzia kutumbuiza katika jukwaa la baa yangu, ulishindwa kujifunza sehemu nyingine yote. Sikiliza nikwambie dadangu, hizi kazi ni za watu, na unapoona hapa maisha ya watu, watu wanapambana ili tuwe namna ambavyo unatuona leo, unatuharibia kibarua, yani hivyo tu. Yani dadangu, shukuru Mungu, yani umenikuta pressure imeshuka, kwa sababu la sivyo, yani ningekufanya kitu ambacho hata sielewi, kwa sababu umeshanichanganya kabisa, yani umenichanganya sana. Yani huruma yangu Colin ndo ambayo imeniponza kupokea watu wajinga kama ulivyokuwa wewe. Maanake wewe ni mjinga wa mwisho. Mwangalie kwanza, halafu umekaa hapa kama mtu kweli, yaani umekaa kabisa, yani kama mtu ambaye anajielewa, kumbe huna unalolielewa. Mshenzi wa tabia wewe. Hebu toka bwana, toka katika baa yangu kwanza. Kiukweli nimefarijika sana kuona umati mkubwa katika mazishi ya mama yangu. Najua leo tunamuaga Mama Ana. Nimepata moyo nilipoona sura za watu wakihuzunika pamoja na sisi, na moyoni nilijiambia, Larry, kwa nini uhuzunike peke yako? Wako watu wengi ambao walimpenda Mama Ana. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria, nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia Mama Ana alipotutoka. Namshukuru mke wangu ambaye tumekuwa bega kwa bega siku zote na hata siku ambazo tulikuwa tunamuuguza mama yetu. Namshukuru pia mama mkwe wangu kwa kuweza kutusaidia na kusimama kama mama katika familia yetu. Ameondoka, lakini upendo niliouona hapa amemwachia kijana wake ambaye ni mimi Larison jukumu kubwa la kuendeleza upendo wake, na nawaahidi hata mara moja siwezi kuwaangusha. Nawashukuru madaktari wote waliopambana kwa ajili ya mama yangu Ana na kuhakikisha kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida, ijapokuwa Mungu hakupenda iwe hivyo. Mama ametangulia na sisi tutafuatia. Niwashukuru sana ndugu zangu, na niwaombe msituache peke yetu mpaka tutakapompumzisha mama yetu.
Hivi wewe makulakula aliyekuambia ule kila kitu, yani unakula mpaka vitunguu, ni nani? Hivi unafikiri umekuja hapa, umekuja kwa tajiri, unakula nyanya, unakula hoho, unakula vitunguu, unakula karoti, umekuja na kitu chochote hapa eh? Halafu umekaa hapo sasa hivi umekaa unacheua tu, sisi wengine tunaonekana kama vile ni yani kama ni takataka vile. Unawezaje kula vitu vya kuungia mboga eh? Nikuulize we mwanamke, hivi una akili timamu kwenye kichwa chako? Kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Unakula viungo vya mboga halafu tu wenzako tunapikia kitu gani? Haya sasa, nipe hela nikanunue viungo vya mboga, kwa sababu nataka nipike ugali, angalau hata ugali na mayai niweze kula. Njaa inaniuma, halafu nakuta friji nyeupe. Hivi una tabia gani lakini? Una tabia gani we mwanamke? Mbona kama yani umetoka huko ulikotoka kuna njaa kama kitu gani? Ndo umeona sasa umefika hapo, umeamua kuja kuwatia watu hasara. Na huyu Sebastian watu wengine, acha nikwambie, nimevipopomora. Wacha nikwambie tena, usinipigie kelele we mwanamke, kwa sababu mimi siwezi kukusikiliza. Nimeambiwa ni ile kila kitu, nyumba ni ya kwangu, nitawale ninavyotaka. Sasa unataka kitu gani? Unataka nikupomonde tu, nikupige mbatata mpaka ukome? Sikiliza nikwambie, hapa sio nyumbani kwako. Wewe kama utakubali kuishi kama kibaraka, mimi niko tayari, lakini kama unataka uchukue majukumu, wacha nikwambie, majukumu yaani wewe, wacha nikwambie, mimi ni mke wa Sebastian. Hata nikiamua nimeshika ua, nikaamua nilikalie nikalivunja, hakuna kitu ambacho utakachokifanya kwa sababu ni nyumbani kwangu. We ni nani? We ni nani? Eti ni nani hapa? Unafukuzwa uondoki. Hai, eti Sebastian atizame, angalia alivyonipenda mimi, ananiletea na mazawadi, alafu unataka kusema kitu gani? Nakula ni vya sijui, napoteza muda hata wa kazi gani na wewe. Huyu kuku wa shamba sijui kamtoa wapi. Sasa hivi naona vikamba vinaanza kukatika katika, si ndio? Sikiliza nikwambie, mimi ndo mtoto naitwa Zuena, nimezaliwa hapa, huna cha kunifanya kitu chochote, na wewe hutoniambia eti ni wakati gani wa kuondoka, ni wakati gani wa kubaki, kwa sababu hata wewe hujui niliingiaje katika hii nyumba. Sikiliza nikwambie, jiandae, manake heka heka za ukewenza ndo zimeanza. Unakula vitunguu, unakula nyanya, si ndio? Nitakufundisha adabu. Mwangalie kwanza mwenda wazimu wewe. Umekaa na macho yake alivyomtoka, utasema ndulele ambazo hazijakauka. Huna hata haya. Sijui yani wewe ni mwanamke wa namna gani? Kwanza unakula vibaya, kazi tu umekuja hapa kujaza hiki choo, haunaoni kitu kingine zaidi ya hiko? Hebu jionee huruma wewe, tafuta kazi ya kufanya.
Hebu nikuulize, unaona mimi sina kazi ya kufanya? Nimekaa hapa, nimeshafagia, nimeosha vyombo, nimefulia nguo za mume wangu. Unaniona sina kazi ya kufanya? Sasa ni mimi ama ni wewe? Kwa sababu kile wakati unanichokonoa, yani unatafuta kisingizio tu ili mradi nikutwange mangumi nikumalize, waje waseme sasa nimekuua, si ndio? Hati Zuena, Zuena, sikiliza nikwambie, mimi nimekaa hapa kwa sababu nimeletwa na mume wangu, nikaambiwa nije nile maisha na raha za mjini, nikaambiwa nije hapa ni nyumbani kwake. Wewe uko hapa kwa sababu gani? Wakati aliniambia wewe ni mfanyakazi. Sasa nitaacha kula nyanya na vitunguu eh? Nitaacha kula nyanya na vitunguu? Hakuna unga, hakuna mchele, mnataka nishinde na njaa, halafu nguvu zangu mnataka mzipeleke wapi? Nitafute kazi ya kufanya ama wewe ukatafute kazi ya kufanya? Maanake hata kazi za ndani huwezi. Yaani ni mteke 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 mteke. Jana nimeangalia TV, yaani ule mpishi alikuwa amevaa kama mimi. Sasa kwa nini nisivae hivi? Wakati unapika umevaa hivi, wacha nikwambie, chakula kinakwepo kimepambwa vizuri. Yaani leo lazima nikakate na maua huko nje ama nipambe kwenye chakula he? Lakini si wamesema maua mengine ni sumu, ni sumu wamesema. Sasa hapa nikimpa Baba Doria nikampatia akala, hii nitakuwa nimemuua. Shangazi atanipumuta. Hii siwezi. Sasa sikiliza nikwambie, ama sasa nikaanze kuwa Nafanya kazi hotelini. Hotelini unaonja sana na unashiba. Hey, unaonja sana na unashiba. Kuna kuwa na mavyakula mazuri, kuna mavyakula yamepambwa. Nikajua yale mapambo wanatoa wapi, ama wanaagiza mapambo nje. Hey, unaweza kukuta wanaagiza mapambo ya kupambia chakula.
Ah, Linda mke wangu, umeamua kuja mapema kabisa. Vipi mtoto wetu anaendeleaje? Alafu Linda, nimeshakwambia hivyo viatu virefu unavyovaa na ujauzito haviendani, mke wangu, usije ukaharibu, usije ukamharibu mtoto. Tafadhali punguza. Unajua mimba ndo kwanza changa, hata usije ukatoa huyo mtoto wetu. Najua ni bado ina mwezi. Eh? Linda, jilinde na jipende. Mimi mbona nakulinda kiasi kwamba sitaki kitu chochote kikupate. Tayari una mtoto wangu, una familia yangu, ndio maana nakulinda, na wewe unatakiwa ujilinde bwana. Umesikia Linda? Alafu nilitaka nikwambie kitu. Nimekufungulia bima na tunasubiri mtoto azaliwe ili na yeye awe na bima yake, na mama utanipatia majina yake naye niweze kumfungulia bima, japo hataki kuniona, hataki kukutana na mimi. Lakini usichoke, endelea kumwambia mama yako wewe ni mkubwa.
Asante baby. Hebu angalia namna ambavyo unajali. Nimeona nikuwahi, mtoto alikuwa anajisikia kuja kukuona. Yaani kila nikikaa tu nyumbani, yani nasikia tu nataka nikuone. Bob, yani nazidi kukupenda. Huyu mtoto wako aliyoko tumboni, najua atakuwa kama wewe. Atakuwa msomi, atakuwa anajituma, atakuwa na upendo kama ulivyo na upendo. Nashukuru kwa kunijali mimi pamoja na mama yangu. Bob, wewe ni mwanaume wa ndoto yangu, ni mwanaume wa maisha yangu. Na pia nashukuru kwa kunipatia funguo ya hapa kwako. Unajua Bob, nilivyokuona, I thought maybe unaweza ukawa na mtu, lakini namna ulivyowekeza muda wako kwangu, yani unanifanya bado, yani najiona kama mwanamke ambaye nimebahatika kweli kweli Bob.
Claudia mpenzi wangu, nataka nikuambie kitu. Leo nilienda kuchukua majibu ya DNA na yule ni Linda ni mwanangu. Nimethibitisha sasa. Nataka nikuambie kitu. Ni lazima nikutaarifu kwamba Linda atakuja kuishi na sisi. Kwa hiyo mke wangu, muandalie chumba chake, nitamwekea kila kitu. Unajua hajawahi kuwa na chochote. Claudia, wewe umeishi katika maisha ambayo ni magumu, unaelewa. Nilienda kwa huyo mama yake ambaye alimlea. Haiwezekani mimi nikala chakula, nikakaa mahoteli makubwa nikala, wakati mtoto wangu alikuwa anapata tabu. Sikiliza nikuambie Claudia, nitamwambia kwamba wewe ni mke wangu, anatakiwa akuheshimu, wala usijali. Tayari tumeshazungumza, hakuna kitakachoharibika mama, usiogope.
Zazi, hakuna tatizo. Unajua mtoto wako ni mtoto wangu pia. Zazi, naweza nikawa na umri mdogo, lakini uelewa wangu katika maisha ni mkubwa. Zazi, mtoto wako anakaribishwa muda na wakati wowote, ama niseme binti yetu. Na usijali kuhusiana mimi na yeye, tutaishi vizuri Zazi. Kama niliweza kuishi na yule kichaa Adela, nawezaje kushindwa kuishi na mtoto wa mpenzi wangu, mume wangu? Zazi, nimeshakwambia hakuna kitu chochote ambacho kitatokea ambacho kitanifanya mimi nikuache Zazi, hata mara moja. Upendo niliokuwa nao kwako ni upendo wa hali ya juu sana, na kila siku unanifanya nazidi kukupenda zaidi. Zazi, kila kitu kitakuwa sawa Andrea. Nimesikia yote ambayo amekupata, lakini usijali. Angalia sasa, mama amepumzika katika nyumba yake ya milele, na huyo mshenzi ataozea gerezani. Pole sana kwa matatizo yaliyokupata, lakini usivunjike moyo. Kumbuka sisi watu ambao tuna strong personality huwa tunapitia katika vitu vingi sana, lakini Ni namna gani ya kujitoa katika yale ambayo unapitia. So it is just a matter of time. Watu watasahau, mambo yataenda. Najua moyo wako unakuuma, ni kwa nini ndugu walikulaumu, lakini hupaswi kufikiria hivyo. Fikiria hivi, ni lazima ulikuwa upitie ili mahusiano yenu yaweze kuwa strong zaidi. Okay? Thank you. Thank you so much. Thank you so much for coming.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji na Baba yetu ya wa mbinguni akishangilia. Eo, ao, mpendwa na umevalishwa taji. Ukimaliza kazi utavalishwa taji, naye anamevalishwa na Baba yetu wa